Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Issue ya moto. Nilisikia ukizungumzia huko behind the camera, nikasema wacha tuidiscuss hii issue ya moto.
Unaonaje?
Moto unawaka na huu moto nasikia unawaka kama venye mtu amemwaga mafuta hivi akizungusha.
Mm.
I don't know who said that.
In a line.
Eh.
Ah, okay, mi niliona moto mingi lakini sasa sielewi ni vipi.
You heard that. Acha kujifanya you are Kenyan, speak
Eh, okay.
Uliona
loudly.
Ah,
nini?
We want to hear you.
ah,
Acha kujifanya wewe nilifanya ifanya.
Aha.
Wewe ulifanya nini? Ndio hizo tabia za Bwana K anazungumzia.
okay, sasa mimi naweza sema okay, history ya moto. Najua nimeamka asubuhi nikaona moto nyingi, sasa nikashindwa moto ni zipi.
Eh bwana, moto nani anawasha?
Mara sijui zingine ziko, nimeona wanasema sijui ni Kericho, sijui Narok,
Ama Nairobi
Nenda
Nairobi, ama ni wanyama, unajua pia ama kuna wanyama wameimportiwa wanawasha moto.
National Park eh. Wamepupuu kitu cha moto.
Eh, unajua
Wamekuja ama ni jua. Pia kuna jua.
unajua okay, sasa hii mimi naweza sema kulingana na vile dunia inaelekea.
Wewe unajua buffalo akipupuu na ikatoa moto
Anaweza kunya hapo ana moto wake ndugu.
Ah,
mkubwa sana.
Kweli kwa sababu kuna hii tabia nchi pia.
Eh.
Tabia nchi unaweza kuta pia imeingia kwa wanyama.
Nyasi anazokula.
Kama zebra hivi anaweza kunya hivi na moto iwake. Kwa sababu
Anyway, hivi ni nani anawasha moto by the way? Let's talk this in serious way.
okay, in a serious way, unajua tusiseme vitu za kubahatisha. Hapa kwa wanyama mimi naweza shuku labda inaweza kuwa labda ni wanyama ama ukute ni
Wanyama wamewasha moto.
wanyama kivipi?
yeah.
How?
Unajua hiyo miguu, unajua hizo kwato za wanyama zinapokimbia, unajua kuna ile friction, unaona?
Mhm.
So unajua friction ikichimba hivi sana ikimbia inaweza washa moto.
Okay. Sasa niseme hapo ni kwa National Parks. Turudi huko kwa airport, turudi huko Narok.
Airport.
Kwa airport eh?
Aha.
Kwa airport labda tuseme, tuacha tu tuseme ni moto.
Ni moto.
Sababu sasa
Nani kama ni mtu alikuwa anapita zake akarusha alikuwa anavuta sigara and then akafika hapo akaona imeisha, akatupa, akajua imezimika and then moto labda ukawaka hivyo. Maybe unajua hatuwezi kumpa kesi mtu tusiyemjua.
kweli
Sisi tumeamka asubuhi tunaona moto.
kweli,
Nani kauwasha we don't know. Imebaki tu ni fulani, ni fulani ama ni fulani.
unajua hatuna uhakika zaidi.
Hatuna uhakika.
Na ni kwa nini watu wana blame serikali ndio imewasha moto?
Ah, unajua tatizo langu ni sawa, ule mwenye alirusha huko JKIA ilikuwa sigara, lakini hiyo sigara bado wanapiga na simu turushe huko na huko, bado tu wanakonektiana hivyo. Ndio sielewi. Kati ya wiki moja hizo ni blames bado.
Producer mkubwa Kitengela yote, Nairobi yote,
Hebu tujibu.
Ah, mimi naona tu wacha sasa hey, hey.
Kajiado yote, 034. Hebu tuambie moto.
Hii mambo ya moto yenyewe by the way ni ngumu kuelewa kwa sababu kama kweli tunasema alafu inawaka kama laini.
Na mbona wana blame president?
Ni kama laini.
Ah, hapo kwa president siwezi jua zaidi.
Ah, tunazungumza why people blaming him?
Yeah. Tunazungumza tu.
Labda tuseme tu ni nuks.
Ni nuksi
Eh, nuksi kwa sababu sasa okay, kama kila mahali ni moto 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 na we don't have the information, inakuwa ni tricky kidogo kuiongelea, unaona?
President yako na
Cause kama hii ya kusema asubuhi watu wameamuka, sijui nimesikia wengine wakisema sijui ni mlolongo.
Kwa hiyo kwa kuzungumza haraka haraka tuseme tu watu wasilaumu sana serikali.
Ah, lazima tuwalaumu kwa sababu pia ikiwaka wanafaa kujua vile watazima.
Kuzima sawa, kuchoma ni nani amechoma?
na kuchunguza wajue nani ameleta.
Mbona
Hiyo ni kazi ya
Sasa hii
wana blame wanasema ni serikali?
serikali ichunguze,
Sitaki kusema ni yeye, nataka kusema ni serikali.
Ai, ama
Unajua mwananchi akiwa na njaa kila kitu ya si mwananchi, even katika familia tu, hata kwa familia yako mtu akiwa na njaa kila kitu atakublame wewe baba, kwa sababu wewe ndio
eh, binadamu. Mm, mm. True, true.
ndio breadwinner.
provider.
Mm, mm, mm.
Na kila kitu kikipotea nani anaangalia wewe.
Mm, mm,
Umeona? So mi siwezi kumlaumu sana mwananchi akimlaumu president kuhusiana na ishu kama hiyo.
mm,
Ni sababu ya njaa, naweza kusema.
mm, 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 mm,
Unajua njaa ikiwa mingi nayo hata kiatu sahihi wataangalia kiatu cha Jack Special pale watasema hey, hicho kiatu huyu hana njaa.
Ula hana njaa, ula hana njaa, ameshiba.
Unaona kiatu yake anayovaa, watu wata Google watu kila kitu belt wata Google. So naweza kusema njaa, watu wako na njaa sana.
mm.
That's why kila kitu
Watu wako na njaa na hasira na president. Mimi naweza sema wanamblame because wako na hasira na yeye.
Mi nafikiri
Kitu yote kitokezea ni yeye.
Hasira ya nini kwanza?
Unajua zile vitu aliahidi hajatimiza. Alafu amefanya uchumi kakua ngumu zaidi.
Unajua, hebu niambie, ni marais wangapi wamepita hapa Kenya?
Ni wanne.
Wanne ni watano.
Huyu ni wanne, watano.
Yeye ni watano. Nataka niulize swali. Kila president aliyeingia aliahidi kitu, alitekeleza?
Ah.
Okay.
Unajua saa hii
Okay, mimi kama ni ile, okay, kama ni ile kujudge fairly, kama ni kujudge fairly, tunaweza ongelea basi wanne.
Swali nimepata
Kwa sababu huyu wa saa hii ako na miaka 2.
bado mitatu,
miaka 3.
Wacha tuseme ni 2, tuseme 3.
miaka 3.
Kama ni kumjudge basi ile fairly ni tumjudge akiwa amemaliza miaka 10, tuone nini anaweza kuwa amefanya. Lakini sasa hii wacha tumuondoe kwa hii story, kwa sasa hii hatuwezi sema amefanya anything ama
Lakini unajua bado hajafanya nini?
Kitu mimi naweza kusema iko hivi. Unaona hiyo miaka ya nyuma huko, wakati hao mapresident wengine wakipita, especially let's talk about Kenyatta, Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki. Ukiangalia hizo time, social media haikuwa imegrow. Watu hawakuwa wameamka sana. Unaget? Lakini hapa alipoingia Uhuru, sawa, watu wakaanza kuamka, social media ndio ikakuja moto sasa. Unaget? So wanaweza kusema kwamba hata Uhuru mwenyewe ama Kibaki ama nani, sawa, wanaenda na time. Kuna vitu waliahidi hawakutekeleza, lakini kwa sababu social media haikuwa kubwa, haikuwa ni platform ambayo watu wanapata habari kwa usahihi, watu hawakuwa na smartphone za kutosha za kuweza kuangalia umbea, kuangalia nini nani kafanya nini, na watu hawakuwa na simu za kuweza kufikisha habari. Umeona? So kitu kikafanya macho yalikuwepo, lakini itakufikiaje wewe huko?
Lakini macho yalikuwepo.
Lazima sasa hivi unaipata, ukikaa na simu yako utaangalia tu dakika moja umeipata, is it?
Lazima utravel.
Lakini that time haikuwa. Kwa hiyo habari ikufikie wewe, rais aishatoka madarakani. Umeona? Tayari alisema barabara hii na mpaka leo hajawahi tengenezwa. Itamfikiaje mtu wa Kisumu? Lakini wewe ukiipata hivi utaandika kwa social media.
Ila hata
Ukiposti TikTok, Instagram, Facebook, itaenda.
ishaenda viral.
Hata.